Imesisitiza kujitolea kwake kufanya uchumi wa kidijitali kuchangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa Kenya kwa kuwapa vijana ujuzi wa kidijitali kupitia taasisi za elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa Jitume Hub katika kituo cha mafunzo na ufundi cha Manyatta, kaunti ya Embu, Katibu Mkuu wa Idara ya Uchumi wa Dijitali Mhandisi John Tanui alisema serikali inatekeleza safu ya hatua zinazolenga kuharakisha mpito wa nchi katika uchumi wa kidijitali. Alibainisha kuwa katika baadhi ya nchi uchumi wa kidijitali huchangia hadi asilimia 40 ya uchumi mzima, akiongeza kuwa Kenya inajitahidi kufikia hatua kama hizo.
I have seen the number of students benefiting from this program, and I'm happy that our young people can be able to get digital skills for economic development.
Aidha,
Not just for the sake of it, iwasaidie katika online jobs.
If you pass, if you did your Form 4 from 2000 up to now, up to last year, and you want to go to TVET, you are qualified. And you can be able to work there, or you apply through our portal ya KUCCPS, na utaingia katika TVET.
Every country now you can see measuring their growth of economy by the contribution of digital economy. Some countries are already 40% of the economy is contributed by digital economy. So we must equip our young people with the skills so that they can grow the components of our digital economy, whether it's digital media, whether it is software development, whether it's other related aspects in that sector. These are the new emerging areas that Kenya must build capacity.